Mama Maria, mama wote, Mama Maria. Basi niombe tufanye kitu kimoja. Hebu wa jimbo kuu la Tabora mkae mkono wangu wa kulia, tuwe wazi kidogo. Tunataka kuanza makabidhiano. Hongereni kwa kupendeza. Tusogee hivi kidogo, turudi kabisa hivi upande huu, na wa jimbo Katoliki la Kahama tusogee huko. Hapa kuwe wazi hapa. Rudi nyuma kidogo, mama yuko kule. Rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo. Tabora oye! Tabora odi! Basi baba nakabidhi kwa baba
Naishusha au tunaichukua?
Bado. Na naomba ni mkabidhi baba Vika wa jimbo Katoliki la Kahama awasalimie, na baada atatupa utaratibu sasa utakaofuata. Nafikiri pia kuna baba askofu hapa, tumpigie makofi mengi na vigelegele. Asante.
Mwashamu Baba Askofu Josaphat Budutu, askofu msaidizi jimbo kuu la Tabora, wapendwa sana mapadri madekano, wapendwa sana masista, wapendwa viongozi taifa, utume wa Fatima ambao mko katika matembezi yetu ya Mama Bikira Maria, wapendwa viongozi pande zote mbili, Tabora jimbo kuu na Kahama, na waumini wote, Kristo tumaini letu, Mama Maria, mama wa wote. Nichukue nafasi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu tangu ambapo tumepokea sanamu ya Mama Bikira Maria mpakani kwetu Kahama na jimbo Katoliki la Kahama na jimbo Katoliki Rulenge Ngara, na tukaanza matembezi. Mama Bikira Maria amekesha katika parokia nne katika jimbo Katoliki la Kahama, na jana tulikuwa mpakani au parokia ya mwisho kabisa ya Isaka, na tumepata baraka kufika hapa Manonga.
Mpakani mwa jimbo kuu la Tabora. Tunasema Mwenyezi Mungu asante, Mama Bikira Maria asante kwa kutusimamia. Kumbe bila kupoteza muda, nichukue nafasi kuwatambulisha kwenu mbele ya Mhashamu Baba Askofu viongozi wetu wa taifa ambao wao wanaendelea kutembea na Mama Bikira Maria ambao mnawapokea. Yuko rais wa Utume wa Fatima Taifa. Labda mngefika hapa Baba Askofu waone, labda kwa sababu ni watu wazima wenyewe wajitambulishe wenyewe, nitafanya makosa mbele ya mama ya Baba Askofu. Karibu sana.
Mungu ni mwema na kila wakati. Hodi Tabora. Imenipendeza kwanza mjaji ninayemsindikiza mama kufika anapotaka tumfikishe. Kabla sijajitambulisha, nina furaha kubwa sana kuwaona watu ambao wanaonekana wana hamu na Mama Maria. Impendeze sana mama, kwa sababu sisi tunaondoka kwa niaba ya baba. Kabla sijaondoka, maana sitapata nafasi tena ya kuongea. Nimshukuru sana Vika na afikishe salamu hizi kwa baba, na tumuombee Mungu aendelee kuboreka katika afya yake. Alipata tatizo hapa siku mbili tatu, malaika na Mtakatifu Kamilius amsimamie aweze kupata nguvu na kurejea kwenye kazi yake. Tunajua huu ni mpango wa Mungu. Alimpitisha kwenye mtihani ili aweze kufanya kazi yake barabara. Nafikiri anamwandaa kuwa chombo kikubwa zaidi na nguvu zaidi ya kufanya kazi zake. Kwa majina anaitwa Lazaro Herman Chua, ni mjumbe wa kamati kuu ya taifa, pia ni mwenyekiti wa Utume Fatima jimbo la Ifakara na mjumbe wa kuwakilisha jimbo kuu la Dar es Salaam lenye majimbo 7. Nimefurahi sana kuwaona, nashukuru sana. Tuombe Mungu atujalie. Tunawaaga wenzetu wa Kahama, lakini tuseme hatuna namna nyingine zaidi ya kusema asante, na tunamshukuru Mungu kwa kuwa nao. Tunasema tulipata bahati ya kuwa na watu ambao tunastaajabia walikuwa wanasafirije na walikuwa wanafanyaje, kwa sababu vitu vyote tulikuwa naona kila siku unapoingia sehemu nyingine unakuta ni mpya, unakuta ni mapya, ni ya nguvu zaidi kuliko yale ya jana. Hata hatujui tumsifie nani katika lile jimbo lile. Kwa hiyo tumuombe Mungu, tunawaambia mama atawashika mkono, kwa sababu sisi tuko miguuni pake mpaka tarehe 5 mwezi wa 10. Tutaendelea kuwakumbuka katika sala, kuwaombea Mungu awasaidie, mama awashike mkono, kile walichoomba mama atawapa. Na nyinyi mnaompokea muendelee kuchumilia zaidi kuomba amani ya nchi yetu. Amani ya kwako kwanza ianze, ili uweze kupata haki ya kudai haki, lazima wewe uwajibike. Tumshukuru Mungu sana. Natokea jimbo la Moshi kwa kuzaliwa, parokia Bikira Maria Mpalizi wa Mbinguni Kibosho. Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa hii beti langu lina tabia ya kuanguka. Nani yako kuifungua?
Mama Maria, mama wote. Basi upande huu akae wa Igunga, huko akae wa Nzega, eti tukae hivi ili tuweze kufanya maelekezo kwa ufupi, kwa sababu tuko barabarani tunaenda chap chap. Maelekezo badekano, hii maiki hapa.
Maria. Asante, tunaomba muziki wanyamazishe kidogo. Asante basi kwa dekania Nzega tunakabidhi na nikaribishe sasa baba dekano
Kwa dekania Nzega kwa sala, na baada ya hapo
wataanza tena safari.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Sali kwa ajili ya kuombea amani Tanzania. E Mungu Baba mwenye huruma na upendo, tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu tukiomba uilinde na kuibariki Tanzania yetu. Mungu wa amani, tujalie amani katika nchi yetu. Ondoa chuki, migawanyiko, vurugu, fitina, ubaguzi na kila jambo linaloweza kuvuruga umoja wetu. Wabariki viongozi wetu wote, wape hekima, busara, uadilifu na moyo wa kuwatumikia wananchi. Wasaidie kufanya maamuzi yanayolinda haki, umoja, uhuru na amani ya nchi yetu. E Bwana, walinde wananchi wote wa Tanzania, linda familia zetu, watoto wetu, vijana wetu na wazee wetu. Tujalie kuheshimiana, kusameheana na kushirikiana katika kujenga taifa lenye upendo na mshikamano. Mama Maria, Malkia wa Amani, utuombee na uilinde Tanzania yetu. Amina. Mfunike kwa ulinzi wako wa kimama na uwaombee viongozi wa nchi wote. Moyo Mtakatifu wa Yesu, uijalie Tanzania moyo wa amani na upendo. Moyo safi wa Maria, uombee Tanzania ipate amani ya kweli.
Amina.
E Mungu, tunaweka Tanzania mikononi mwako, uilinde nchi yetu leo na siku zote, ili watu wake waishi kwa amani, umoja na mshikamano. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Maria Malkia wa Amani, Mtakatifu Yosefu,
utuombee. utuombee.
Watoto watatu wa Fatima,
mtuombee.
Tumsifu Yesu Kristu. Nzega, tumefaidi sana kwa mama, tumesali, tumecheza naye, ametubariki, ametuombea. Sasa tunawakabidhi, tunaomba sasa mpeleke salama, mkasali na amina akawaombea kwa mwanaye. Tumsifu Yesu Kristu.
Magari Wanzega pia tunamwaga mama namna hiyo. Wale Wanzega tunamwaga mama namna hiyo.
Haya, tuimbe tucheze tena. Cheza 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 twende. Aha, ah. Imba. Aha. Wewe, ehe. Aha, ah.
Maria. Aha.